Niwashukuru waheshimiwa madiwani kwa usimamizi muda wote. Na leo tumehitimisha mwaka uliopita katika maana kwamba hesabu hizi sasa zinaenda kukabidhiwa kwa Controller and Auditor General ili sasa aweze kuzipitia, na kama alivyosema Mheshimiwa DC, tunaomba tuendelee kupata hati safi ili kupata uhalali wa uongozi wetu, lakini kupata uhalali kwa wananchi, kwa sababu sisi tumeshika dhamana za wananchi. Kwa hiyo msisitizo wangu wa mkurugenzi, hoja zile ambazo zipo nazifahamu za internal auditors, itakapofika tarehe 1 nitataka tupate taarifa, hoja zote za internal auditors ziwe zimejibiwa. Lakini natambua kwamba tayari hesabu zetu yako maeneo ambayo wakaguzi walihitaji maelezo na yako maelekezo tumepata juzi kwenye alert na Mheshimiwa Rais pia kwa makamu wa Rais. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza katika maeneo haya. Na swala la hoja sio la mweka hazina na sio la mkurugenzi, wakuu wa idara wajihusishe na ujibuaji wa hoja. Sisi tutachukua hatua moja kwa moja kwenye idara ile ambayo imekalia hoja bila kupatiwa majibu.
Pongezi nyingi sana kwa watendaji wetu ambao wamefanikisha kuiandaa hii taarifa vizuri, kuipitia toka jana. Lakini pongezi pia ziende kwa baraza lako hili lote. Najua watendaji wasingeweza kufanya kazi hii bila usimamizi wa baraza hili. Kwa wote tunawapongezeni sana kama mkoa. Tunajua sasa siku zimebaki chache, kama alivyosema mstahiki meya, basi kama kuna marekebisho madogo yataendelea ili tarehe 30 bila kukosa tuikabidhi kwa mkaguzi mkuu wa nchi.
Wakati wa ukaguzi wa utekelezaji wa ilani, miradi mingi ambayo ilitembelewa ilikuwa imesimama, lakini imesimama si kwa sababu hakuna fedha, bali kwa sababu ya matatizo ya vifungu. Nilipata taarifa juzi tu kutoka kwa mkurugenzi kwamba vifungu tayari vimeshafunguka. Tunataka kuona zahanati au kituo cha afya kule Letele kianza kukamilishwa, mabweni huko katika shule zetu kongwe mbili zikikamilika huko Songea Girls na Songea Boys, vituo vya afya ambavyo vilikuwa vimesimama. Hatuhitaji kuendelea kuwa na viporo. Tunataka miradi ambayo tulivuka nayo mwaka ikamilishwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatuagiza tukae tayari kwa ajili ya kujenga madarasa kwa ajili ya maandalizi ya vijana wetu wa kidato cha kwanza kali. Sasa tunapokwenda kwenye kazi ya madarasa tunatakiwa viporo tuwe tumevikamilisha. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wote tushirikiane, na hasa wale ambako kuna miradi haijakamilika ili tuweze kuikamilisha.
Halmashauri nchini zinapaswa kufunga hesabu na kuwasilisha kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG si zaidi ya tarehe 30 mwezi wa 9 ya kila mwaka. Kazi ya ufungaji wa mahesabu ya mwaka 2021/22 ilianza tarehe 10 Julai 2022 na inategemewa kukamilika tarehe 28 Septemba 2022. Mfumo wa ufungaji wa hesabu kimataifa ujulikanao kama IPSAS, International Public Sector Accounting Standards, Accrual Basis, ndio uliotumika katika uandaaji wa hesabu za halmashauri ya manispaa ya Songea. Mheshimiwa Mstahiki Meya, uandaaji wa hesabu kuishia tarehe 30 mwezi wa 6 umezingatia sheria za fedha, sheria za manunuzi ya mwaka 2011, sheria za fedha za serikali za mitaa ya mwaka 1982 kama ilivyorekebishwa mwaka 2000, miongozo inayotolewa na bodi ya uhasibu, sera za nchi na halmashauri ya manispaa Songea. Taarifa ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2021/2022 na C, taarifa ya mtiririko wa fedha kwa mwaka 2021/2022. Mheshimiwa Mstahiki Meya, fedha taslimu imeongezeka kutoka bilioni 1 na milioni 200 mwaka 2021 mpaka bilioni 1 na milioni 700 mwaka 2022. Hii inatokana na fedha za ujenzi wa vituo vya afya ambazo zilipelekwa mwishoni mwa mwaka.